Ukisoma hii Memorandum and Article of Association, ukisoma kipengele cha nataka tuweke ya mambo sawa ili mkienda huko msiende kupitisha, kwa sababu sisi tumekaa muda mrefu kimya, sio? Tumeelewana eh? Ili ukienda huko mjue mnaenda kuandika nini na kipi, kwa sababu najua watakuja wengine, mtaanza kuwapigia simu live sijui nini kwenye vipindi vyenu, wanaanza kutoa ufafanuzi. Borrowing power, sio? Tumeelewana? Mamlaka ya kufanyaje? Ya kukopa. Inasema kabisa hii namba 35, the directors may exercise all the power of the company to raise or borrow for the purpose of the company's business such sum or sum of money as they think fit, and they may secure the repayment of or raise any such sum or sum as addressed by mortgage or charge and whatever imeongelewa huko. Sio, umeelewa? Anaendelea, obligation of the company or of any third party or in such other way as the directors may think expedient. Sio, tumeelewana kwamba power ya kukopa, sawa? Power ya kukopa au kupata fedha ipo chini ya nani? Sio, tumeelewana? Kwa hiyo ni lazima kuwe na azimio la bodi la kusema sasa tunakopa. Tukasema hivi, kama ni issue ya tunakopeshwa hizo hela, kwani kukopa lazima tukope kwa Mo? Taasisi za fedha zipo nyingi, tunaweza tukakopa. Wenye fedha ambazo wanakopesha matajiri wengi si wapo wengi, tunaweza tukakopa. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo kwanza, kama ni mkopo haujafuata taratibu. Alikopa nani? Kwa nini walikopa? Kwa sababu hapa imeelekeza kabisa. Lazima mjue riba yake itakuwa ngapi na nini, na mkopo huo unawekwa kwa ajili ya asset ipi, yani security gani? Sisi tumeelewana? Kwa hiyo tukakataa kupitisha ile azimio, ili ombi ambalo lilikuja tu kwa mdomo, of course haijaja rasmi. Maana yule bwana fedha ndo alileta zile hesabu, ndani yake kuna hicho kipengele. Kama bwana umetoa wapi? Sasa mimi nimeambiwa na nani? Na mwekezaji kwamba hela zake zote hizi ni mbali na zile sponsorship, na mkaiandike vizuri. Ana sponsorship Mo Extra, Mo Energy, Mo sabuni, si Mo nini, ziko pembeni. Hizi ni za kimkataba. Tumeelewana? Tunazungumzia hizi ambazo mkiendaga nyinyi kumuoji, nimetoa bilioni 4 mimi. Nimetoa si bilioni ngapi nimempa nani? Sisi tumeelewana? Anataka zile hela zote ziwe nini? Mtaji. Si tukamwambiaje haiwezekani. Tukienda siku kwenye mkutano mkuu tukaambiwa wanachama, jamani, zile bilioni 20 bwana tayari alishatoa toka 2018, 19, 20, 21, 22 na zilishatumika. Kuna mtu anatoka salama pale?
Pigwa mawe. Pigwa mawe.
Tunaambiana ukweli. Lakini tukatumia njia ya busara kutaka mwenzetu aje, tukae chini, si shareholder, sisi asilimia 51, yeye 49. Tuliongee hili, hebu tuliweke katika muktadha ambao una nani. Lakini over the sudden, cha ajabu, hii liability ambayo inaingia kwenye club hii miaka 4 tu tayari bilioni 20. Si ndio? Miaka 4 mingine ijayo, yani tuassume sasa tunajiuzuru na sisi tunatoka sasa, wanakuja wengine wanaendelea na mchakato ule ule. Miaka mingine minne bilioni ngapi? Miaka mingine minne. Alafu mwisho wa siku ndo kama ile interview wanafanya sema kwamba klabu hii kaishainunua, unakataje?
Na kweli kuna ukweli wote kwa ile interview.
Ndo narudi hapo sasa.
Maelezo si hayo umepata?
Anasema hivyo kwa sababu bilioni 20 ndio hiyo kashaitoa haya advance capital anayotaka iwe hivyo, na ile bilioni 20 nyingine inakuwa shilingi ngapi? Inakuwa shilingi ngapi? 40. Ukisoma kwenye Articles of Association inaeleza capital. Sawa? Inasema hivi, the share capital of the company at the date of registration, mtaji wa Simba Company tarehe ambayo inasajiliwa, sawa, of these articles is Tanzania shillings bilioni 40.8. Hiyo shilingi ngapi nilimwambia toto?
Hela zake ambazo kaishatoa toka 2018 jumlisha na ile ambayo hajaileta bado. Jumla shilingi ngapi? Sasa hii kampuni sio yake. Na muwe makini, kile anachokisema huwa anamaanisha. He mean it. Sisi tumetumwa na wanachama kwa ajili ya kwenda kuisimamia hii kampuni kwa niaba yao, na tunamiliki hisa 51%. Kwa hiyo maamuzi yoyote ambayo yanatakiwa kufanyika ni lazima yawe vile vile na consent yetu, lazima yawe na nini, na approval yetu na utayari wetu. Kwa hiyo mambo ambayo tunayaona sisi yanaenda tofauti na sisi tunakataa. Sasa hivi unaweza ukasikia huko si na nani si kasajiliwa, tunasikia, si hatuna taarifa. Kwa hiyo tumesema na tuliwaambia kwamba from now on, na CEO tukampa hiyo taarifa, usajili wote unaofanyika au shughuli yoyote itakayofanyika, si tumeelewana, ambayo itaisababishia either liability kampuni au asset, kama haijapita katika utaratibu unaofaa, hatuitambui. Kwa hiyo kama kuna mchezaji atasajiliwa huko, si wapi, si nini, kocha atafanyaje, atasajiliwa huko, hajapita kwenye utaratibu wa club, nafikiri anaweza akachezea timu nyingine vile vile, hata kuwa mchezaji wa Simba, hata akisajiliwa Cristiano Ronaldo, kama hajapita kwenye utaratibu wa approval ya bodi, atatafutiwa timu ya kwenda kucheza. Tumekuwa tunasajili hawa wachezaji, wanakuja wachezaji wengine hawana viwango vile ambavyo tunavitaka. Mwisho wa siku hao wao wanazunguka nyuma, anakwambia bwana mchezaji hana kiwango, mwacheni wewe, mwacheni wewe, mwacheni. Mchezaji ukimwacha anadai fedha. Deni, klabu imekuwa inaongezewa madeni tu ambayo hayana kichwa wala miguu. Tunahitaji utaratibu tujue, ili mwisho wa siku tunasema hili deni hata likitengenezwa ni kwamba tumeliridhia wote. Kwa ufupi tu, kuna mambo mengi of course, mengine mbele kadri tunavyozidi kwenda tutafahamishana.